Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Mara nyingi watu tumekuwa tukiishi bila kujali afya zetu, pengine ni kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu afya au kutokuona umuhimu wa afya zetu. Kwa kutambua hilo, leo nitaenda kuzungumzia juu ya habari ya afya ya uzazi kwa upande wa kina mama. Ni akina mama wengi ambao wamekuwa wakiteseka juu ya habari ya afya ya uzazi, na kwa bahati mbaya wengi wao wakijaribu hata kufika katika vituo vya afya, lakini wanaambiwa hatuoni tatizo. Katika habari ya afya ya uzazi kwa upande wa kina mama, kuna sababu kama tatu hivi ambazo zinaweza zikajitokeza na zikakusababishia changamoto ya kutokuwa na sifa ya kuweza kushika ujauzito. Sababu zenyewe hizo tatu ni ile infection ambayo inaweza ikajitokeza kwa upande wa mwanamke, ambapo infection hizo ni hizi infection zinazosababisha matatizo ya wanaita UTI, yani hiyo urinary tract infection. Lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo iko katika huo mfumo huo ambao ni hii ya virusi vinavyoweza kushambulia katika mfumo wa via vya uzazi. Hiyo watu wa sayansi wanaita HPV, yani human papilloma virus. Lakini vivyo hivyo kuna hii changamoto nyingine ambayo inaweza kuhusiana na siku za kike kubadilika badilika, yani hiyo tunaita hormone imbalance, kwamba unaweza kukuta ndani ya mwezi mmoja mwanamke haoni siku zake kabisa, au anaona mara mbili, au pengine katika miezi mitatu yeye akajikuta ameona mara moja tu, ambapo sasa sifa hizo kama zitakuwa ziko katika kiwango sahihi, ndipo hapo utaanza kujikuta mwanamke haupati sifa ya kushika ujauzito. Lakini vivyo hivyo katika hayo, leo nitaenda kuzungumzia sifa nyingine ambayo adenomyosis ni kubroko kwa beria zinazoshikilia kuta za kizazi. Katika hiyo watu wa sayansi wanaita uterine trauma. Uterine trauma ambayo ndio hiyo inayotafsiri adenomyosis ni ile hali ambayo mwanamke kizazi chake kinakuwa kimeinama. Sasa kinaweza ikaa kimeinama katika upande wa sehemu ya mbele, au kikawa kimeinama katika upande wa sehemu ya nyuma, au kikawa kimeinama katika sehemu ya upande wa kushoto, au kikawa kimeinama katika sehemu ya upande wa kulia. Sasa uinamaji huu wa kizazi katika kubroko kutoka kwenye zile beria za kawaida kwa kizazi huwa sio ugonjwa, ila ni hali hiyo watu wa sayansi wanaita uterine trauma, kwamba kizazi kimesogea au kimehama, na ndio wengine sasa anaambiwa kizazi kimeinama. Sasa mwanamke anakuwa ashiki ujauzito, na ndio maana unaweza ukakuta ikiwa kizazi hicho kitakuwa kimeinamia katika sehemu ya mbele, ndipo hapo mwanamke utaanza kujikuta unapokaribia kwenye siku zako, aidha pengine hata kama hauko katika siku zako, unaanza kujikuta unapata maumivu makali hapa chini ya kitovu ambayo yanakuwa ni makali, yaani hata ukigusa unahisi kama kuna kitu kimekuja hapa katika sehemu ya chini ya kitovu na kimelala katika sehemu hiyo. Lakini vivyo hivyo kama kitakuwa kimeblock na kimelalia katika sehemu ya nyuma, ndipo hapo unaweza ukajikuta mwanamke unapata maumivu makali katika sehemu ya nyuma, hasa unapokaribia siku za kike unaanza kujikuta maumivu yale yanazidi. Sasa kiuno kinauma, unapata maumivu makali katika sehemu ya nyonga, na wakati mwingine inakusababishia kuto kupata choo kwa wakati. Sasa inafika hatua mpaka choo unapata choo ngumu mithili ya choo ya mbuzi, na wengine sasa mpaka inafika hatua choo inakuwa ni ya tabu sana katika kuitoa, mpaka atumie baadhi ya vyakula fulani fulani, lakini hata upatikanaji wa choo unakuwa ni wa tabu na wenye maumivu makali. Sasa kwa bahati mbaya sana, wengine hata choo inakuwa na namna fulani ya damu, au unakuta choo kinakuja ni cheusi sana, kwa sababu tayari ile sehemu inapolalia moja kwa moja inalalia katika sehemu ya ile mrija ambayo ndio hiyo wanaita rectum, ambayo ni jirani na anus, kuja hapa katika rectum kuelekea kwenye ile wanaita ileum. Sasa inapolalia sehemu ile, sasa inapokuta kwamba pengine kuna namna fulani ya uchafu ambao kwa sehemu ile, basi ule uchafu unagandamana, unatengeneza asidi, na baadaye mwanamke unajikuta unapata choo cheusi au choo yenye kuwa na joto jingi sana, na inakuwa kama inakuchoma choma, au inakuwa choo ngumu mithili ya choo ya mbuzi. Kwa hiyo tatizo hilo la adenomyosis Au uterine trauma ni moja kati ya matatizo ambayo hakika nayo yanaweza yakatengeneza dalili kama hizo: maumivu katika upande wa mbele, maumivu katika upande wa nyuma, maumivu aidha kushoto ikiwa itakuwa imeonekana imelalia sehemu ya kushoto, maumivu upande wa kulia ikiwa itaonekana kizazi hicho kimelalia upande wa kulia. Ndio maana nikaeleza wazi, ni moja kati ya somo ambalo pengine tuweze kulielezea kwa umakini, ikiwa pengine mama umeishi ukiwa na tatizo na changamoto za namna hiyo, imefika hatua umefika vituo vingi vya afya, unajaribu kupima maradhi, unajaribu kupima infection, unapima aidha kuangalia kama kuna viini hai, yani microorganism ambao pengine unaweza kuwa umesababisha hali ya namna hiyo, lakini unaambiwa hamna tatizo. Jua kwamba ni changamoto ambazo hakika zaweza zikawa zimejitokeza kwa sababu ya changamoto hiyo ya adenomyosis au uterine trauma, kwamba kizazi kimeinama. Na ndiyo maana nilishauri, ikiwa mama unayenisikiliza kwa wakati huu, imefika hatua umefika vituo vingi vya afya kwa usumbufu wa tatizo la afya ya uzazi, umefika vituo vingi unaambiwa hakuna tatizo, umepewa dawa nyingi lakini bado hazijaweza kutendea vizuri katika habari ya afya ya uzazi, usikate tamaa, jitahidi kadiri na jinsi utakavyofanikiwa. Tutembelee Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba, ambapo hakika tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kusaidia juu ya habari ya afya ya uzazi mpaka uponyaji. Unaweza ukatupigia katika nambari hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo nambari zetu za ushauri, namba za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Zaidi ya yote, kwa mama ambao umekuwa ukiteseka na maradhi ya namna hiyo, ikumbuke wazi nimeeleza kuna ushauri na ushauri huwa ni bure. Lakini vivyo hivyo, kama utatamani kuweza kupata huduma, unatamani kupata tiba zetu, ikiwa uko ndani ya jiji la Dar es Salaam, sisi tunapatikana hapa Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana, ndipo makao yetu makuu ilipo. Lakini vivyo hivyo unaweza ukazipata huduma zetu popote pale ulipo Tanzania, unaweza ukazipata huduma zetu popote pale ulipo ndani ya Afrika Mashariki, lakini pia unaweza ukazipata huduma zetu popote pale ulipo Afrika nzima na ulimwengu kwa ujumla. Tunao maagent katika sehemu mbalimbali ulimwenguni. Ikiwa niliweza kuwaeleza, tunao maagent ambao wako hapa Dar es Salaam, ambapo ndio makao yetu makuu. Baadhi ya vitongoji tayari vina maagent kwa wale ambao wanapenda kuagiziwa dawa. Ikiwa tayari umeshapimwa na tatizo limebainika kisayansi na pengine umetushirikisha tumelielewa, basi huwa tuna utaratibu wa kutuma dawa. Sasa tunao maagent takriban ulimwengu mzima, ambapo niweza kuelezea kwa wale ambao wako hapa Tanzania, tunao maagent takriban mikoa yote, na kwa wale ambao wako Afrika Mashariki tunao maagent Nairobi, tunao maagent Kinshasa, tunao maagent Goma, na pia tunao maagent Mombasa, tunao maagent Zanzibar, Unguja, tunao maagent Komoro, tunao maagent China, tunao maagent Ulaya, Europe ikiwa ni Sweden pamoja na maeneo ya Oslo, Norway, tunao maagent Denmark, hapo katika sehemu ya Copenhagen, tunao maagent Ireland, tunao maagent America takriban majimbo yote, tunao maagent Poland katika mji wa Gdansk, pwani ya Gdansk, lakini pia tunao maagent Tasmania kwa wale ambao pengine wako huko Australia, Tasmania hapo tunao maagent wetu, tunao maagent Canada, tunao maagent Georgia ambapo huduma zetu pia zinapatikana. Na ndio maana ninakueleza wazi tunao maagent takriban ulimwengu mzima, bila kusahau watu walioko Arabuni, Omani, Dubai. Tumekuwa pia na maajenti wetu maeneo ya Razia, ambapo napo pia unaweza ukazipata huduma zetu na ukaweza kufurahia jinsi ya kujitibu matatizo ambayo pengine yamekusumbua kwa muda mrefu. Zaidi ya yote, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, ikumbukwe Fadhaget Nutrition Science tumekuwa tukihusika na kutibu maradhi karibia yote, hasa yale yaliyosugu. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya afya ya uzazi kwa kina mama, matatizo ya afya ya uzazi kwa kina baba, changamoto za kisukari, matatizo ya presha, aidha pengine unasumbuliwa na athma, matatizo ya mfumo wa upumuaji, aidha imefika hatua umeanza kuzihisi zile tuziitazo dalili za hatari kiafya, kama tuliweza kuzungumzia habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, wakati fulani kujikuta miguu inavimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Tukaeleza kwamba ni moja kati ya changamoto ambazo hakika zinatambulika kisayansi na zinatibika. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mmoja kati ya wale ambao wangehitaji ushauri, Unaweza ukatupigia katika nambari zetu hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo nambari zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emili kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyo sugu. Nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.